Ninaomba kwanza nijitambulishe kwenu Watanzania wenzangu, kwa sababu inawezekana kuna wengine hamnifahamu. Ninaitwa Mchungaji Daktari Godfrey Malisa na natokea mkoa wa Kilimanjaro. Nimekuwa kwenye chama chetu cha Mapinduzi kwa muda. Nilianza wakati huo wa chama cha TANU mwaka 1972. Nilipewa kadi ya chama cha TANU kabla CCM haijaanza. Kwa hiyo nimekuwa wakati huo ni kijana wa chama cha TANU, na hata CCM ilipoanza tarehe 5 mwezi wa pili mwaka wa 1977 nilikuwa na kadi yangu ya TANU. Na nalazimika kuyasema haya kwa sababu haya nitakayokwenda kuzungumza, wengine wamekuwa wakihoji kwamba mimi sikifahamu Chama cha Mapinduzi vizuri, na nalitaja hili ili muelewe kwa kiasi gani nimekuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Baadaye of course niliondoka nikaenda nje ya nchi kwa miaka mingi, lakini bado mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na leo ninataka kurudia kuzungumza yale ambayo nimekuwa nikiyazungumza mara kwa mara kuanzia Januari ile tarehe 19 mwaka huu. Nilitokea nikasema chama chetu cha Mapinduzi tarehe ile ya 19 Januari mwaka huu kilipoitisha mkutano maalumu wa chama, ukiangalia zile ajenda zilizoitishwa wakati ule, na hii inazungumza kwa Watanzania wote bila kujali kwamba we ni CCM au sio CCM, ili muelewe hili tatizo linaloendelea kuanzia Januari mpaka leo. Mkutano ule haukuwa na ajenda ya kumteua mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Haikuwepo ajenda hiyo, sio moja ya ajenda hizo. Na wajumbe wa mkutano mkuu wanakubaliana na mimi kwamba ajenda ya kumteua mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ilichomekewa, haikuwa sehemu. Na swali la kwanza likaja, kulikoni? Kitu gani kilichofanya tuchomekee ajenda hiyo wakati ambapo sio wa kuteua mgombea wa urais kwa kupitia chama chetu? Hakuna mtu alijibu swali hilo, hakuna. Limeachwa lina hang hivyo hivyo kwamba kitu gani kilitukimbiza Januari tena ghafla ghafla. Nilipoona uamuzi umetolewa nikajitokeza hadharani. Nadhani nilikuwa ndio mwana CCM wa kwanza kujitokeza hadharani na kusema hapa tumekosea. Tukiisoma katiba ya Chama cha Mapinduzi na katiba ya nchi, hapa tumekosea. Hawa watu wengi wakauliza, imekosewa wapi hiyo katiba? Taja hivyo vifungu, fafanua, mbona unasema tu amekosea lakini hautaji hivyo vifungu? Nikavitaja. Sasa na leo nataka nirudie kwa faida yetu wote kujua kwamba wapi tulikokosea. Kabla ya kuvitaja hivyo vifungu, naomba nifafanue. Nimeongea jambo hili kuanzia Januari, leo tuko mwezi wa 7, nikiendelea kusisitiza kwa maelezo tofauti tofauti kwamba tumekosea. Na viongozi wa chama, viongozi wa juu kabisa wa Chama cha Mapinduzi, hili jambo wakalivalia njuga kwamba huyu Daktari Malisa hichi anachokizungumza kimekaaje. Kukawa na majaribio ya kutaka kuzungumza nao ili tulimalize tatizo hili ndani kwa ndani. Naomba niwaambie wana CCM wenzangu na Watanzania wenzangu, Januari mwezi wa 7 tarehe 1 na tarehe 2 nilikwenda Dodoma.
Na najua Watanzania wengi walifahamu, walijua kweli naenda Dodoma. Nikaenda Dodoma, nikakaa chini na viongozi wakuu wa chama, usiniulize nani na nani, lakini nilikaa nao tukazungumza. Tena kikao cha kwanza kilikuwa na watendaji wengi tu, tukazungumza kwa kirefu. Mimi nikawaambia yale niliyokuwa ninayasema wakati wote, na wao ni mashahidi na wanajua nilisema hilo, chama kimekosea, lakini kukosea si ishu, tunaweza kurekebisha. Tumezungumza pale, nikiri kwamba kila mmoja alibaki na msimamo wake. Viongozi wa chama wakasema hapana, sisi hatujakosea, na mimi nikabaki vile vile kwamba mmekosea. Sasa tumebakia hivyo. Kwa leo nataka nirudie kufafanua wapi tulikokosea. Kwanza kabisa, kifungu cha kwanza kabisa tulichokikosea sisi kama Chama cha Mapinduzi, na hili halisemwi sana, na hata kwenye kikao changu na viongozi wa chama kule Dodoma hatukulijadili, ni kwamba tumevunja katiba ya nchi. Leave alone katiba ya chama chetu, tumevunja katiba ya nchi. Tumevunja katiba, kifungu gani hicho cha katiba ya nchi tuliovunja? Naomba ni waangalize wale wanaosoma vizuri katiba ya Tanzania, sio katiba ya Chama cha Mapinduzi, katiba ya Tanzania, kifungu cha 38 cha katiba ya nchi. Nendeni mkasome, kwa sababu kuna watu wengine hata hawajawahi kusoma hicho kitu. Kifungu cha 38 kifungu kidogo cha pili a kinaeleza muda ambao harakati za uchaguzi wa rais kuanza, na pale inataja ni baada ya bunge kuvunjwa, sio kabla. Kwa hiyo tukifanya harakati zozote za uchaguzi mkuu kabla ya bunge kuvunjwa, tunavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Januari tarehe 19 bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilikuwa bado halijavunjwa. Kwa hiyo hata kama kulikuwa na legitimacy, yani uhalali wa CCM kufanya yale yote waliyofanya, lakini ule muda waliofanya ile Januari ni kinyume na katiba ya nchi. Hivi kweli hawa wanaotetea kwamba CCM ilifanya sawa wanaweza kulitetea hili? Can they defend this kwamba ile katiba ya nchi hatukuivunja? Au ni kwa sababu hilo halizungumzi, linazungumzwa tu kuvunjwa kwa katiba ya Chama cha Mapinduzi? No, tumevunja katiba ya nchi, na sisi ndio chama tawala tunaotakiwa kusimamia sio tu sheria za nchi bali hata katiba. Na mwenyekiti wetu wa chama yeye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na aliishika katiba akaapa kwa mujibu wa katiba kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hapa amevunja kifungu cha 38. Hapo labda unakosea tu, sio hivyo. Nenda kasome